Na timu ya masoko ya Azam TV inaendelea kutoa huduma kwa wateja katika viwanja vya maonesho ya Nanenane kanda ya Mashariki huko mkoani Morogoro, na ikitembelewa na watu mbalimbali ambao wanafika kujiangalizia, lakini pia kujua zaidi kuhusiana na utendaji kazi wa Azam TV, wengi wao wakiwa ni wateja. Na kutoka katika banda la Azam TV huko Morogoro katika maonesho ya Nanenane kanda ya Mashariki tunaye Teresia Mwanga. Teresia, tuna taarifa kwamba adhuhuri hii kuna ugeni wa Waziri wa Muungano na Mazingira Dr. Selemani Jaffo. Vipi, ameshafika?
Asante sana Raymond, tayari waziri ameshafika hapa na ametembelea mabanda mbalimbali likiwemo banda la Azam TV, na sasa niko naye na tayari ameshaelezwa kilichopo ndani ya mabanda ya Azam TV, huduma ambazo zinapatikana Azam TV. Labda pamoja nami nikuunganishe na waziri mwenyewe. Waziri, shikamoo.
Marhaba, habari za kazi?
Habari za kazi, salama. Umepata fursa ya kutembelea mabanda ya maonyesho ya Nanenane ikiwa leo ni siku ya 7. Ni kitu gani cha tofauti kigusa kwenye wizara yako muhimu, Wizara ya Mazingira?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kumetufanyisha tumeweza kufika mwaka 2023. Lakini sana nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Morogoro Bwana Adam Malima kwa niaba ya wakuu wa mkoa wenzake wa Pwani, Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Tanga na huu wa Morogoro kunialika na mimi kufika siku hii ya siku ya tarehe 7 kama ni mgeni muhimu katika siku ya leo. Nimepata fursa kutembelea maeneo mbalimbali na hasa maeneo hayo yakihusisha upande wa kilimo, upande wa mifugo pamoja na mengine mambo mengine jumuishi. Kwa kweli nimefarijika katika maonyesho ya mwaka huu. Ukiangalia maonyesho ya mwaka huu ya kanda hii ya Mashariki, kwa jicho la haraka mtu ukifika hapo unaweza kujua kwamba ni maonyesho ya kitaifa, kumbe hapa ni maonyesho ya kikanda. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanywa na wataalamu wetu na wasimamizi wetu na viongozi wa mikoa hii minne kuhakikisha maonyesho hayo yanafanana. Katika upande wetu wa mazingira nimefarijika sana. Kwa mfano, katika baadhi ya maeneo niliyopita nimeona swala zima la matumizi ya teknolojia sahihi katika upande wa utunzaji wa mazingira. Kwa mfano, nilipoendelea kutembelea katika bonde la Wami Ruvu, ambao wao kazi yao kubwa ni swala zima la utunzaji wa rasilimali ya maji, na kubwa zaidi jinsi gani maji yataweza kutunzwa katika eneo, na hili linaenda sambamba na nini kipindi hichi. Mfano Azam TV imekuwa na kazi kubwa sana ya kuhamasisha swala zima la utunzaji wa mazingira, hasa vyanzo vya maji. Kwa hiyo nimefarijika sana, lakini hali kadhalika tunasema katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, swala zima kutumia kilimo sahihi zaidi, kilimo cha umwagiliaji na tunaita kama smart agriculture katika maeneo mbalimbali.
Azam TV, burudani kwa wote.